Ukinitazama unaweza ukahisi labda naangalia kitu fulani cha kuchekesha kwenye simu yangu, au unaweza ukahisi labda natazama video za mchekeshaji fulani ambaye anatamba sana kwenye mitandao. Hakuna hata moja ambalo ni jibu sahihi. Kiukweli na chati tu, na kinachofanya nicheke sio kuchati, bali ni jumbe ambazo ananitumia huyu mtu. Kiukweli napenda sana kuchati naye, na huwa siangalii muda. Muda mwingine inafika hadi usiku, lakini bado napenda kuchati naye. Kiukweli muda mwingine bando tu linaamlia, lakini muda mwingine nashtuka asubuhi kwamba nimesinzia. Na muda mwingine nafurahi sana pale ninaposinzia, alafu nakuta meseji zake akiniuliza kwa nini jana uliniacha bila kuniaga. Ngoja kwanza ananipigia hapa. Mpenzi, baby,
Be.
nimekumisi sana.
Mm?
Nimekumisi sana.
Mimi pia.
Kwa nini unasema sipendi kuchati na wewe wakati muda wote nachati na wewe?
Mm. Muongo.
Haujui mimi bila wewe siwezi kabisa.
Kweli?
Ya, na si unafahamu, yani ninapenda sana kuchati na wewe.
Mm. Vizuri.
Na kingine napenda sana kuongea na wewe.
Ah, naona washaanza kukata.
Nishaanza?
Kukata.
Hapana, yaani najiuliza napenda kuongea na wewe ni kwa sababu ya uzuri wa sauti yako au ni kwa sababu nakupenda?
Upo ghorofani?
Ya, niko ghorofani.
Ishara.
Hapana, siwezi kulala bila kuongea na wewe.
Haya bwana.
Basi nikutakie usiku mwema kama unahitaji nilale.
Poa.
Yeah?
Wewe unalala saa hivi?
Yeah, na wewe sasa hivi. Kwa sababu unataka kulala, kwa hiyo nataka tulale wote.
Eh, bwana, tuchati kwanza.
Sawa mpenzi, tuchati.
Poa.
Ah, nakupenda. Haya. Da, mtoto ananichanganya sana huyu. Asante sana kwa kutazama hii video, lakini nataka nikuelekeze ni jinsi gani nimeweza kuitengeneza video hii hapa. Na kama ulikuwa hufahamu kwamba video hii hapa au short film hii au filamu hii fupi nimeishuti mimi mwenyewe, nimejishuti mwenyewe, yani hakukuwa na mtu mwingine wa kunisaidia wala hakuja, yani hajanisaidia mtu mwingine kwa kitu chochote. Namshukuru rafiki yangu Sadati ambaye nilitumia vifaa vyake ambavyo aliviacha nyumbani kwangu ili viweze kulala. Kama unavyoona hapo, kifaa cha sauti nilikuwa nimelala nacho, lakini pia kamera nilikuwa nimeweka kwenye kabati. Kwa hiyo nilikuwa naongea na nikimaliza kuongea ninakwenda kuiangalia kama imerekodi au kama picha zimeweza kukaa vizuri. Kama unavyoniona hapo, nilikuwa nanyanyuka na huku nakwenda kuangalia kamera yangu ambayo niliiweka kwenye sehemu ya kabati, nitakuonyesha baadaye kama imerekodi. Kwa hiyo nilikuwa nikiseti baadaye vizuri, narudi nalala kitandani, najifunika vizuri kama unavyoona, ili niweze kushoot, ili niweze kuigiza, ili niweze kufanya kama niko na chat na mtu hivi, kutengeneza mazingira ya uhalisia ya usiku ambapo watu wengi wanakuwa wametulia kitandani huku wanachati. Vivyo hivyo nilikuwa nikimaliza na nyanyuka kwenda kuitoa kwenye rekodi. Lakini pia niliitega kamera kitandani, pia nikawa naiseti na iangalia kama inaonyesha, then nalala.
Na kifaa ambacho nilichokuwa natumia kurekodia nikawa nakibonyeza rekodi ili niweze kupata sauti nzuri, na kiweka kifuani then nafunika na shuka ili niweze kupata sauti nzuri pale ninapokuwa na rekodi, kwa sababu kamera peke yake haiwezi kutosha kurekodi sauti nzuri kwa ajili ya filamu yoyote fupi au ndefu. Kwa hiyo nilikuwa nikimaliza vivyo hivyo, naitoa rekodi, lakini pia nakuja naitoa kamera yangu sehemu ambayo nilikuwa nimeitega. Na nikwambie tu kwamba ni hatari kwa sababu kamera mara nyingi zinakuwa za gharama, kwa hiyo inatakiwa uwe makini sana kwenye sehemu unayoitega, hasa kitandani unaweza ukajigeuza ili ikadondoka. Kama unavyoona hapo nilikuwa naitoa kamera kwenye sehemu ambayo nilikuwa nimeitega. Na haya ndo mazingira. Ule mwanga ulikuwa unauona mwingine ulikuwa unaongezewa na laptop ambayo nilikuwa nimeweka pembeni, ndivyo ilikuwa inaniletea mwanga. Na hapa kwenye scene ya kuchati nilishindwa kupata focus nzuri, kwa hiyo ikabidi tu nifanye kama na chat ili maneno hayaonekani, lakini nilishindwa kupata focus ya kitu, yani nilishindwa kupata picha halisi, nilishindwa kuset kamera kwa sababu mkono mmoja nilikuwa nimeshika kamera na mkono mmoja inanibidi nishike simu ili niweze kushoot ki video hichi hapa. Na sehemu ambayo niliongea na simu, ni kweli nilipiga simu, haikuwa kwamba nimeigiza, ni kweli nilimpigia simu na iliita, kama utaweza kuisikia hapo iliita. Sio kwamba nilikuwa mimi ndo yeye ndo amenipigia, mimi ndo nilimpigia simu mtu wa ukweli na nikaongea naye.
Da, umeamua kupiga?
Na sio, ilinibidi nifanye hivi ili niweze kupata uhalisia wa mazungumzo, na baadaye nikamwambia kwamba nilikuwa naigiza. Kama unavyosikia simu inaita.
Mpenzi, baby,
B.
Nimeamua nikuwekee na hapa nina edit movie, natumia Adobe Premiere Pro 2015, sijui kama inaonekana ya 2015, inakataa kufocus 2015, na kama unavyoiona movie ni hapa. Kwa hiyo wakati na edit sasa hivi nimeamua ni shoot na hichi kipindi na hichi kipande nitakiweka baadaye kwenye behind the scene ili uone kabisa hadi nilivyokuwa na edit. Labda ni play kidogo uone. Hivi ndivyo ambavyo movie inaonekana. Sijajua kwa nini haiplay. Kamera niliyoshutia ni hapa, inaitwa Canon EOS 60D, na kwa sababu kulikuwa kuna giza ndio maana unaona movie ina noise, yani ina chenga chenga hivi, kwa sababu hakukuwa na mtu wa kunishuti, lakini pia hakukuwa na mwanga mwingine zaidi ya taa ambayo haina mwanga sana. Kwa hiyo kamera hii mara nyingine nilikuwa naiweka hapa kabatini, naiweka hapa inalenga kule kitandani. Umeona, ikilenga pale kitandani mimi ndo naenda nakaa pale. Umeona, muda mwingine nilikuwa nakiweka hapa chini ili iweze kushuti pale kwenye sini nyingine, na muda mwingine nilikuwa nakaa nayo kitandani. Kwa hiyo hii ndio kamera ambayo niliweza kushutia hichi short film. Lakini pia unaweza kujiuliza nilikuwa na rekodi sauti na nini. Ngoja nikuonyeshe kifaa. Vifaa vyote hivi ni vya rafiki yangu, kwa hiyo nilikuwa navitumia. Kifaa nilichokuwa narekodia sauti ni hiki hapa. Kinaitwa H5 hand recorder 200M. Sasa kwa watu wanaovifahamu hivi watakuwa wanajua ni vinachukua sauti sana, ndio vinatumiwa sana na watu wengi katika kuchukua sauti hasa za mahojiano na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa sababu aliviacha hapa nikaamua nivitumie navyo. Kwa hiyo movie yetu short film ndio imeishia hapo, na sasa hivi ni saa 7 usiku niko na edit sasa hivi. Ni sio saa 7 actually. Ni saa 6 na dakika 3. Sijui kama unaona hapo. Saa 6 na dakika 3 sasa hivi niko na edit hii film. Na ushauri wangu wa mwisho kabisa kwenye behind the scene kwamba ukiwa unataka kufanya kitu usiangalie una vitu gani vya kutumia.
Na unapopata chance ya kuweza kutengeneza kitu chako, jaribu kukitengeneza kwa sababu unaweza ukawa na mawazo mazuri na wewe usijue kama una mawazo mazuri. Kwa hiyo nakushukuru sana kwa kutazama hii behind the scene, lakini pia kutazama filamu yangu. Sina la zaidi. Na hii film nimeishuti mwenyewe, hajanisaidia mtu yoyote hata kitu kimoja. Kwa hiyo ndio vitu vinavyoenda hivyo.